Assalamu alaikum, habari za jioni na karibu sana katika ulimwengu wa burudani ya viwanjani. Hii ni Game Time kupitia Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Naitwa Joseph Emmanuel Isangura, nahodha wako wa mchezo huu wa taarifa na takwimu. Ikiwa siku ya leo ni Jumaa tarehe 2 ya Mei 2025, siku ya mwisho ya kazi kwa wengi, lakini mwanzo wa burudani kubwa kwa mashabiki wa michezo. Leo tutachambua habari mbalimbali katika za mbio za ubingwa barani Ulaya, lakini pia tutaangazia bila kusahau taarifa spesheli kutoka katika viwanja vya hapa nyumbani. Shikilia kiti chako, pakua kahawa au juisi yako, maana Game Time ya Media Wire Express inakwenda kuanza right now. Karibu sana. Naam, Game Time inakwenda kuanza na habari hii. Klabu ya Yanga Dar es Salaam imeshindwa kwenye kesi yake ya awali iliyofungwa kwenye mahakama ya usuluhishi michezoni CAS. Yanga Sports Club katika kesi ya msingi iliyofungua dhidi ya TFF, bodi ya ligi na Simba Sports Club imeomba kupewa alama 3 na mabao 3, lakini ikaiomba CAS pia kuzuia tarehe ya dabi isipangwe mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa, yani ile ya kudai alama 3 na mabao 3 kwa alichokisema Simba Sports Club kwamba waligomea mchezo ule wa tarehe 8 Machi 2025. Walalamikiwa Simba Sports Club, TFF na bodi ya ligi kwenye utetezi wao walipinga kwamba Yanga Sports Club kufungua kesi CAS na kuzivuka mamlaka za TFF za kisheria. Kwenye hukumu ya CAS wamekubaliana na Simba kwamba TFF na bodi ya ligi kwamba wao CAS hawana mamlaka ya kuzuia kupangwa kwa tarehe ya dabi, lakini pia wamekubaliana na walalamikiwa kwamba wao CAS hawana nia ya kushughulikia jambo hili, lakini kabla haijapitia kwenye mamlaka za kisheria za TFF. Hivyo basi shauri la Yanga Sports Club limepigwa chini na sasa TFF na bodi ya ligi wako huru kupanga tarehe ya dabi na itapigwa kama kawaida. Huku bodi ya ligi kuu inasema kwamba inapitia ratiba ya ligi na kutoa ratiba mpya itakayojumuisha michezo namba 184, yani Yanga huku na Simba, yani Yanga v Simba mapema iwezekanavyo. Hii imekuja baada ya mamlaka ya usuluhishi michezoni CAS kuitupilia mbali kesi ya Yanga Sports Club dhidi ya TFF huku bodi ya ligi na Simba Sports Club. Kwa hukumu hii, Yanga wakigomea kucheza dabi itakayopangwa, maana yake ni kwamba watapokonywa alama 15. Wako tayari kwa hilo? Wako tayari kwa hilo kugomea ili alama 15 ziweze kupokonywa, lakini msimamo wao ulikuwa ni hakuna kucheza hiyo mechi, lakini walikuwa na tegemea CAS ambao wamepigwa za uso tena pamoja na rundo la mawakili walioorodheshwa huko CAS. Dabi haina kipengele, kipengele uje nacho wewe, wanakuambia dabi haina kipengele, kipengele uje nacho wewe. Na hapa ndipo tunafunga pazia la Game Time ya Ijumaa hii tarehe 2 Mei 2025. Tumewasha moto michezo, tumeangazia mengi kuhusiana hayo yaliyotokea huko kasi dhidi ya dabi ya Kariakoo, lakini pia na habari nyingine ambazo zinatikisa bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Shukrani za dhati kwa wewe uliyebaki nami kutoka mwanzo hadi sasa. Tukutane tena wiki ijayo tukifungua ukurasa mpya wa burudani ya viwanjani. Mpira ni zaidi ya mchezo, ni maisha, lakini pia ni hisia, ni umoja. Hii ndiyo Game Time na mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura, nikikukumbusha ukichelewa unabaki na matokeo. Game Time haikusubiri. Weekend njema na uendelee kuwa shabiki mwenye maarifa.